Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Sasa nilikuwa nataka nitoe ushauri wangu wa kwanza, kabla ya utekelezaji, pamoja kwamba sisi kama wabunge tutalipitisha mswada huu leo, nendeni mkajipe nafasi ya kuweka mifumo vizuri ya usimamizi, uendeshaji wa hii sheria ya bima ya afya. Itahitaji mambo mengi sana, tunapitisha mambo mengi sana hapa. Lakini la pili, kabla ya utekelezaji, kama tulivyofanya kwenye sensa, nendeni mkatoe elimu. Ni bajeti ya kutosha ya kutoa elimu na kufanya waelewe na waweze kujiunga katika mfuko huu wa bima ya afya. Ingawa tumetoa ufungamanishaji, tumeona mmeweka adhabu, tuwekeni motisha. Kwa nini mtu aende akajiunge na huduma za afya? Kuna njia nyingi za kuweza kulifanya jambo hili la kuweza kumfanya mtu pamoja na kumpa elimu, lakini mkamfanya akapata motisha ya kwenda kujiunga. Na moja ya jambo mnaweza mkalifanya, mathalan, kwa mfano, huduma kwa mtu ambaye hana bima hii inaweza ikawa na gharama juu kiasi kuliko yule mtu ambaye anakuwa na bima, ili mtu naye aone kwamba kuna faida ya yeye kwenda kujiunga na bima. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ambayo nilikuwa nataka nilishauri, pamoja na kwamba tumeanzisha mfuko, ni muhimu sana fedha hizi zikawa ring fence katika mfuko huu, zikaelekezwa katika sekta, katika huduma ambazo zimelengwa, lakini serikali ijaribu kuangalia vile vile fedha zinazopatikana katika sekta ya afya, badala ya kwenda katika mfuko mkuu, zirudishwe kuenda kuboresha huduma za afya. Matarajio ya wananchi wengi yatakuwa akikata bima, akienda hospitali akute watumishi wa afya, akute dawa zipo na apate vipimo ambavyo watakuwa na vihitaji. Tukienda kwa staili hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na uhakika kwamba tutavuka hata yale malengo ambayo nchi nyingi wamekuwa na struggle nayo, sisi tunaweza tukapiga hatua kubwa zaidi. Lakini baada ya yote, nawapongezeni sana kwa hatua ambayo imefikia, na mimi niwaombe wabunge wenzangu tuwaunge mkono serikali kwa kupitisha mswada huu. Nashukuru sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.